Mnajua ni sad sana. Nimekuwa nikiambia Trio Mio vitu mingi kuanzia last year but one. But wale watu Trio Mio amejisurround nao wakafanya Trio Mio niangalie kama mtu niko na chuki. But vitu mingi zile nimesema juu ya Trio Mio ni vitu Trio Mio angesikia. Trio Mio sahii angekuwa pali yuko kimziki. Ni sad. Niliambia Trio Mio, vuta madhako. Najua madhako ni mpoa, ni mama mpoa sana because ali encourage Trio Mio aimbe at a young age. Aliona Trio Mio ako na talent na akampatia platform, na ni mama I think anajua vile world imechange, so alikubali mtoi wake afanye hii kitu, na najua hiyo si family mobs hufanya hivyo, so hiyo ni kitu poa sana Trio Mio alipata kutoka kwa mamake, but mamake haelewi mziki. Kaambia Trio Mio, wacha mamako akaye akuombee, tafuta manager ndo ugrow. Mamake mwenyewe anasikia uchungu nikisema hiyo kitu, but nikakuja nikaona ni wale mamokoro wanataka kucontrol kila kitu ya mtoi wake. Mshaona hao mamokoro, wale mamokoro yani hadi ukioa na wewe ni kijana anataka kucontrol keja yako. Because niambieni, Trio Mio ameisha tu hivyo, ameisha akiwa young vibaya sana, young. As an artist, kitu ya kwanza una need kwa career yako ni management. Management ni kitu kubwa sana. Management ile haikulambi, management ile iko na vision, management ile haitaki kukaa tu ikukulie, management ile iko na reputation, ile inataka hata hiyo management like management inataka tukiongelea Trio Mio, sisi tulikuanga part ya journey ya huu kijana, lakini hiyo ni kitu Trio Mio hakusikia. Management important sana. Utamanagewaje na madhako? Mi huambia kitu moja, Burna Boy mamake anakuanga pale kama PR. Kama uliona vile Burna Boy alikuja, mngeangalia hiyo team, kulikuwa na walami wengi sana, majews. Hao ndo wameweka do kwa Burna Boy. Kulikuwa na watu wengi sana behind the curtain, wale wamuoni, wale wana call shots, wale wanapanga vitu za Burna Boy. Mama ya Burna Boy anakuanga tu hapo PR, hakontroligi vitu. Mama ya Burna Boy hakontroligi, Burna Boy anawaka na producer mgani. Mama ya Trio ana control hizo vitu zote, anachagulia Trio producer, yeye ndo anachagua ngoma, sijui yaani ukiangalia tu Trio, si kwa ubaya, Trio si brand. Sisi tunajua Trio kama ule wa kitambo, na Trio angefaa afike mahali sasa achange, ajirebrand, tuache kumuona kama mtoi. Kitu ingine nikaambia Trio blunder, kuna ngoma fulani Trio hangefaa kuimba. Unajua hiyo ndo kitu hao wasanii wengine hutushindia wa majuu, to be specific, na wale wameendelea. Kuna ngoma zingine hii si ya huyu msanii, hii wacha iende kwa msanii mwingine, na kuna ngoma zingine hii kama huu msanii wetu haezi imba hii ngoma, because Trio angefaa grow na crowd yake, alafu aswitch nao hivi ainge kwa crowd ingine akibeba hii crowd yake, but Trio ameshindwa kutoka hii place aende hii place, ameshindwa kutransition from here to here, and because yote ya huyo MOKORO wake Trio kuandika. But naangalianga hivi naona Trio ana option, naonaga huyu kijana ana option because unajua MOKORO wako kuna venye anajua vile akili yako ina work, na akitaka kitu na we si mwanaume mwanaume, unajua utaacha akucontrol. Unajua Trio bado hako amefika mahali amekomaa, unajua so naonaga huyu kijana ana option because Masake ashajua vile anamcheza na ni get Masake ashajua vile anamcheza, vile ana control akili yake, so kijana ana option. Alafu apart from that group pia kijana anakaa nao za ufala, unasikiaga tu ni mtu pia Wakifedule fedule tu pia zile vitu wanatumiaga ni za kishebedu. Napata sikuwa na expect huo kijana na miaka yake akwe anajiinvolve na magroup zingine na watu wengine. Pia kiburi, unaona, ni poa kuwa na kiburi kama msanii, kuwa na kiburi but usiwache mafans wajue kiburi yako. Unaget? Usideal na watu. Unajua mnaweza kuwa mnapata ule mtu mnasemaga huku kwa internet ni mhumble nini, hata akipitaga mnaona ako nje ama celeb anasalimia tu hivi watu, hana mambo mingi na watu, lakini huyu mtu ni mtu wa kiburi, lakini hamtaijua ni kwa nini. Ni because huyu mtu ako na manager, unanipata? Huyu mtu wa deal na watu one on one, huyu mtu haumuoni kila mahali. Sasa huyu mtu akiwa hivyo, utajuaje huyu mtu ako na kiburi? Unaona ni ngumu sana kujua mtu kama huyo ako na kiburi. Trio unampatanga yendo umempata base fulani, mtu tu anamuongelesha about base fulani, yendo anaongea na wewe. Alafu pia zile base unapata Trio, hufai kupata Trio. Nilikuwa naona after mimi hata kuadvise Trio sometimes back, ati Trio ametupostia sijui amenunua nyumba wapi na gari. Yaani ukaona yani makiki zingine za ufala. Umeenda ukakodisha nyumba huko Juja, huko ndani, huko Ocha. Alafu unatoka na dinga unatuambia umenunua nyumba. Nani anaweza amini ufala kama hiyo? Tunajua nyumba si yako, tunajua gari si yako. As an artist kuna clout zingine unafaa kufanya na kuna kiki zingine zimepitwa na wakati. But nawaambia na narudia, hii shida yote inatokea because nani ni manager wa Trio? Nani ni manager wa Trio? Blunder sana. I get. But na repeat tu kitu nilisema, wasanii wote wale niliwaambia 2024 na 2025 nimekuwa nikiwaambia fanya hii wanakataa, nikiwaambia fanya hii wanakataa, na wakufanya. Hakuna venye wanaweza survive 2026. Life inaendelea, vitu zina change, ni impossible for hao watu kusurvive because kuna tofauti ya facts na fiction. Wasanii wengi wanaishi kwa world ingine exist, world ya Marvel. Wasanii wengi wale nawaambia ni watu wako under influence ya kitu, na hao ndo kusema anytime au hatuwezi kuwa na leader ule ako under influence ya kitu, hiyo ni blunder. Hata tuseme mahali ati uko kwa kampuni leader ni mlevi ama anatumia bangi ama anakula jaba, hiyo kampuni haitakaa hata kama leader ni mlevi. Unaget? So hawa wasanii wanakuanga under influence ya vitu mihadarati wametumia, na hao ndo wana call shots kwa brand yao. Hakuna hata ule ata survive. Muliona Mejja, nimekuwa nikimwimbia 2024 na 2025 about dress code, ati Mejja ni msanii. Huyu msee uvaaje kachokosh? Huyu msee atakuwa na brand gani? Tukiongea tu kweli, huo msee uvaaje? Anavaanga kaa chokosh bila tu kuwa na chuki. Mejja amesurvive 2025, si ndo career ya Mejja imeisha? Ni Nviiri. Masauti nilimwambia Njinjong Jaba. Jaba. Kuna msanii mwingine useless kabisa ule sijaiona, ule wa Mombasa, mnamkumbuka Adrasa? Adrasa alipotea tu kwa jaba. Yaani hizi madrugs nawaambianga hapa, mnafikiri tu ni vitu tu napiga hapa story. Angalieni maisha ya watu wengine wale hizo madrugs zimemaliza, we bado unataka kujiingiza huko, uko na akili timamu? Unajua mimi saa ingine naonaga watu wengine wanafanya vitu zingine na kaa najiuliza, my friend, are you normal? Hii kitu imeharibu hawa watu. Wewe uko na powers gani unaweza conquer hii kitu? To be honest, hiyo ni swali unafaa kujiulizaga before ujiingize kwa kitu yoyote kwa hii life. Hii kitu imeharibu watu wangapi? Sasa unapata wasanii wengi wa Kenya hao ndo kila kitu. Yaani msanii akishatoa ngoma ile inajulikana, hauwezi muadvise, hauwezi muadvise, hawezi kaa karibu na manager, hawezi jiweka karibu na mtu anajua kitu anafanya, mtu ana understand music. Yeye ndo anataka ku call the shots, na kama yeye hajajiweka hapo, yeye ndo ana call the shots, ameweka best yake ama ameweka tu yani mtu tu wa ufala. Bien, manager wake ni nani? Ni Nviiri ndo aanguke, aliweka nani kama manager?
Unajua hao ndio watu nawaambia. Trio ndo huyo MOKORO wake ndo manager. Bro, haijawahi work. Haijawahi work na haitawahi work. Hata tukisema tuende majuu. Unajua, because watu hutumia Mama Burna Boy kama excuse. Tukienda majuu, ni nani ashaimanagiwa na wazazi wake? Ama na bibi yake? Kwanza unajua hata wazazi afadhali kidogo. Unajua, yani ya Bien inakuanga ingine ya ufala. Unajua mzazi, because tuseme sahi Trio vile mziki yake imekataa, which imekataa, Trio achape. Unajua MOKORO wa Trio bado tu ataishi na Trio because ni mtoto wake, hawezi mtupa nje. Ni vile tu maisha ya Trio haina progress, au atakubali na Trio arudi tu aishi na mama na waishi. Mnaonaga watu wako na 50 years hata 40 years bado wanaishi kwa sava kwao. Si mnaonaga hao watu, mtu ameoa lakini bado anaishi hapo kwao na wife yake na mtoi hadi maparo wake ndo analipia watoi wake school fees, yeye anamkaga tu, kazi yake ni kuvuta tu mafegi na magode na kukunywa tu, ako hapo mtaani. Si mnaonaga sana? Lakini imagine dem yako, of which mimi nawaambia Bien lazima kitamramba. Imagine mtu tu anachukua tu dem yake ati anamweka hapo manager bro. Ai, ai, ah, hapana. Hata nisiseme dem, niseme wife. Wife. Ah, hapana. Kuna kazi ya bibi na kazi si ya bibi. Najua bibi, fanya hivi, kama uko na pesa sana, tengeneza kampuni kubwa kubwa, na bibi yako kama hataki kukaa home, msukume kwa branch ingine pale afanyage kazi ingine. Na saa hiyo ni bibi amefikisha miaka fulani, ama kama uko na hiyo pesa ya kutengeneza hiyo kampuni kubwa, tafuta pahali pengine ufungue biashara ingine upatie wife yako. Au hailetagi wife job. Unajua hauletagi wife job. Na mkiangalia mabuda zetu wa kitambo, ndo maana ndoa zao zilikaa, waliweka wife kwa place yake. Wako na do, utapata wife ako na biz yake huko. Wife haingiliangi job ya buda. Hata si buda, we ni kijana, wife hafai kuingilia shughuli yako. Ile shughuli unatafutanga nayo pake unapigaga zi. Kama uko na do na uko na pake na unapenda wife yako sana, unapenda dem yako sana, mfungulie ingine, we fanyaga ile. Ndio ile siku hata yako haijaleta kitu, mnaweza kula ya mama. Lakini sasa wewe umeweka mama hapa, wanasemangaje, umeweka eggs zote kwa basket moja. Hivyo ndo yani, unajua kuna hii story ya Bien na Chigweno, mi hata nikiamua niangaliaje that vi positive, hakuna venye outcome yake itakuwa poa. Najua hakuna venye hii story hata niangaliaje ati outcome itakuwa kitu ingine, wow, hii ni kitu poa zi. Ila najua outcome yake itakuwa tu kitu ya ufedule na itakuwa kitu mbaya na itakuwa kitu sad. Unajua huu dem already mkiangalianga Chigweno ni shosho, haizi pata mtoi. Unajua kuna vitu zingine mi nashangaanga. But hata hizo vitu zote naongea si point. To stick na point. Mtu unaweka anakumanage, anakuambia kitu ni right. Inafaa kuwa mtu anajua hiyo kitu na mtu amko related na yeye na ni mtu wa kulambi, because every day kwa hii life yetu si hufanya vitu zingine zile si right, unajua, na tukijisurround na watu tu wanataka kutufurahisha, hatutajua pale makosa yetu iko na hatutagrow, unajua, because ukiangalia hawa watu wawili Chigweno na Masa Trio, hawa wanaenjoy tu hiyo right, wana travel nini, unajua hizi vitu zote wanafanya kujibenefit. Niliwaambia Chigweno pia anafanya hizi vitu zote kujitengenezea brand. Sasa Mama Trio, yani hata mi nashangaa, ah, huyo MOKORO ni MOKORO moja wa kifidule. Ange release tu kijana amuombe, unajua, na amwambie nimekupatia blessings, na apatie mtu mwingine ammanage, because kusema ukweli, unajua kuna mahali pengine unaweza ogopa labda kijana wangu atanitoka, hata nitumia pesa. We all know career Trio haingekuwa bila wewe, umesaidia, lakini inafaa kufika mahali u let go. Tukiangalia sahii Trio ni kuisha, ameisha, si anaisha, ameisha. Trio ameisha. Imagine, na ni because tu ya surrounding ya Trio, na ni sad sana, ni sad. Nashindanga nikiwaambia mimi sifurahi ati wasanii wetu wakiisha, sifurahi wasanii wetu wakichapa. Unajua hiyo si joy yangu because niko na vision.
Niliona msanii wa Kenya atashinda Grammy kama ni 50 years from now, 20 years from now, kama ni next year, unanipata, kama ni 100 years from now, msanii wa Kenya atashinda Grammy. Najua na mimi najua ndakuwa hapo nikisema nilisema. So mimi goal yangu ni hiyo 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 vision niliona ifanyike nikiona, si ati 100 years from now sa ile nimededi, nanipata, 100 years from now, hata nikiona kitu kama hata mimi ni mzae haitanibamba vile sahii nikiona. So mimi goal yangu haikuwaje ati wasanii wetu wachape hapo mnanifikiriaga vibaya sana. Mimi nataka wasanii wetu waendelee wafike huko nikiona, because najua ni possible. Hakuna kitu wale wasanii wa Naija hufanya kubwa ile wasanii wa Kenya wanaweza shindwa kufanya. Wale wasanii wa Naija wameshinda Grammy, ni kujipanga, management, vitu mbili tatu. Same, hakuna kitu kubwa wale wasanii wa USA wanafanyaga hawanaga powers, ni planning, management, watu wanafanya vitu vile inafaa kufanywa. Ndo.